Hata mama kimzazi sitaki asogee katika hii nyumba. Na sitaki azungumziwe kwa chochote kile.
Kunambi, mwanangu atakuwa kasharudi. Akinikuta hapa mimi itakuwaje sasa?
Mama,
Kile kibwengo ambacho unacho nyumbani kwako, nenda kamwambia asinifuatilie fuatilie. Mimi ni baba yake.
Jitahidi kumfuatilia na wewe. Umesema Kunambi, jaribu kumfuatilia na yeye.
Usijali, ondoa shaka, hilo limeisha.
Maisha, maisha.
Nakupa onyo. Nielewa?
Sasa
Natumaini familia mzee Mgongo unaijua.
Ya, naijua.
Nakupa onyo. Kuanzia leo hii au kuanzia masaa haya nikikuachia mali hapa, sitaki nije kusikia taarifa zako umeenda kwa mzee Mgongo. Umenielewa?
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Lakini nilikwenda pale kumwombea mamangu msaada. Maana brother, ashumu ungekuwa mimi. Mamangu alipitia matatizo mengi sana. Alifukuzwa kule anapokaa. Mimi kazi yangu ndo kama hivyo mtaani kuuza maji. Nikawa sina jinsi na wale mimi ni ndugu zangu. Nikaamua brother kwenda kuambia mamangu anapitia shida, naomba kama na chochote kitu muweze kunisaidia. Ina maana brother mimi nimekosea. Yaani ambaye basi hapo kosa langu mimi lipi? Yaani mimi nimekosea kipi? Ina maana mamangu mimi kupata shida brother, wewe ndo unakutuma unafanya vitu kama hivi. Mimi sipendi kufanya vitu kama hivyo brother.
Hey! Na hii rangi yako. Na hii rangi yako. Hii rangi yako. Umeelewa? Nije nisikie tena. Na kunyonya mate. Mwisho leo.
RJ, hivi unajua mimi nakupenda kiasi gani?
Naelewa baby, kwani kuna tatizo gani?
Hamna shida. Lakini kuna tetesi fulani hivi nazisikia mtaani. Hivi Kunambi ni ndugu yenu?
Ina maana ndio hilo tu?
Ndio.
Au kuna kitu hata kimoja ambacho anafanana naye?
Ni sawa, lakini mimi sijauliza kwa ubaya. Lakini kama ni ndugu yenu, mnachokifanya sio kizuri kwake.
Alafu sisi kwenye familia yetu ya Mzee Mgongo tumezaliwa watu hawa, watu wawili tu, ambaye ni mimi na Boni. Hatuna dada wala hatuna mtu mwingine yoyote yule. Hivi kwanza unawezaje kutufananisha na mtu mchafu mchafu kama yule? Au watu takataka kama wale?
Na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani?
Kunambi. We Kunambi we.
Usimdharau usimjua, hujui atakusaidia nani?
Mwanangu, una matatizo gani?
Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, muachia Manani.
Mama, nilikuwa nimetoka kwa mteja kumpelekea maji. Nilipokuwa barabarani nielekea kijiweni, nikakutana na jamaa ambaye simuelewi kabisa. Akiwa amevalia mavazi meusi pamoja na miwani nyeusi. Akaniambia kuwa nisifuatilie tena familia ya Mzee Mgongo kwa sababu ile familia sio sinayo kabisa. Kanitisha sana mama. Na mbaya zaidi kasema ametumwa na Boni.
Kwa hiyo huyu Boni ameshindwa kukuita wewe ndugu yake mpaka atumie watu. Anatengeneza uhasama gani hapa? Mbona napata wasiwasi mwanangu?
Mama, mimi kitu kinaniumiza. Kwa nini ndugu zangu mimi wananifanyia hivyo mama? Kwa nini ndugu zangu wanapenda kuninyanyasa mama? Hebu niambie mama, mimi kosa langu ni lipi ambalo nimefanya kwao? Kwa sababu kuna muda mwingine kila nikikaa nikifikiria hakuna makosa yote ambayo tumefanya katika ile familia.
Watu wanawabeba makopo huko, wanazurura mtaani ovyo huko, wanatufananisha nao sisi. Why?
Usiseme hivyo kwamba mchafu mchafu. Huijui kesho yako. Huenda maisha anayopitia Kunambi na wewe one day ukaja ukayapitia.
Hivyo usimuite binadamu mwenzio kama ni takataka. Hajapenda yeye kuwa vile, isipokuwa ni maisha tu.
Cha kwanza kabisa ningependa usiwe unasikiliza maneno ya watu, kwa sababu huko mtaani kila mtu anaongea analojua yeye, anaongea anachokisikia.
Maana akija nyumbani mnamfukuza, mnamtupia maneno machafu, maneno mabaya. Kwa nini?
Kingine, huwezi kumkataza mtu kuongea kitu chochote, kwa sababu mdomo haulipiwi kodi na wala mdomo haulali njaa.
Kama ni hivyo ni sawa, lisemalo lipo na kama alipo laja.
Kuna wakati nakaa najiuliza kabisa nakosa majibu mama. Hivi mimi ningekuwa na mkataa Boni, tungefika wapi sasa? Mimi mbona nawakubali kwa sababu ni ndugu zangu. Kwa nini unanifanyia hivyo sasa mama?
Sikilize mwanangu, nilisha kukanya toka awali. Acha kufuatilia familia ya kina Boni kwa sababu kashatengeneza matabaka. Yeye kajiona ni yeye na mdogo wake na wewe ni wewe. Kasahau kabisa kwamba nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Yeye si anaona mali ndio kila kitu kuliko utu. Lakini akumbuke zile mali hajatafuta yeye mwanangu. Yeye pale karithi tu. Nyumba zile siku zinavyozidi kwenda zinachakaa mwanangu. Nataka nione sasa kwamba je, ataweza hata kuweka bati pale juu? Atagonga hata msumari kipindi ile nyumba imechakaa? Au anaona raha tu kuponda? Anaona raha kuponda mali za babake? Kama mimi mwenye mali zangu nimeamua kujiweka pembeni. Tunalala chumba kimoja mwanangu. Ningekuwa na hali ya kwenda kupambana pale nipate haki yangu. Lakini kwa roho za wale watoto, kama hawatashindwa kuniua mimi kwa bastora, basi hata kwa sumu wataniwekea. Na ndio maana mwanangu nimeamua kuja kwenye miguu yako. Tulale njaa, tushinde njaa. Mungu ndo anayejua hatima yetu. Sasa nakuhusia kwa mara nyingine, epukana na hawa watu. Achana nao.
Na kitu kinachoniumiza mama, sijawahi kufuatilia maisha yao. Mimi kila siku napambana na maisha yangu, ila wenyewe haya yote hawayaoni. Mimi ningetaka mali, ningeenda pale pale kung'ang'ania, lakini rasha, nipo mtaani napambana na maji yangu na biashara zangu. Kwa nini na kwa hivyo sasa tunaanza kutishana amani mama?
Achana nao mwanangu. Mama yako nipo. Hujapungukiwa na kitu chochote. Ukiwa nao mbali hawawezi kukufuatilia. Labda vile unavyoenda kudaidai pale kwamba wakusaidie kwa chochote, ndio maana wameona kwamba sasa watumie watu. Hivyo mwanangu, achana nao. Unachokipata ndio riziki yako.
Hata mjukuu wako namsaidia hela kubeba. Maana nimemisi sana mwanangu.
Kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu ule mbivu,
Oh. Vipi? Naona ulikuwa na bibi.
Kishanizoea.
mbona kwangu ni maumivu.
Anakuona kama mama yake vile.
Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu.
Tumshukuru Mungu mwanangu. Binti yako sio mlizi. Angekuwa analia mwanangu, sijui tungefanyaje. Kiukweli nasikia faraja sana.
Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja ya
Hawezi kunificha chochote yani. Naona kabisa alama hivyo vidoti vitatu hapo. Najua kabisa leo hatuwezi kucheza mechi. Mimi nafahamu vizuri. Au tunataka kucheza mechi? Najua. Mimi nakujua tukiwa katika hali kama hiyo. Yaani hata usinifiche. Kwa sababu umefika tu. Nimeona kuna wajumbe hapo kwenye sura. Hauko vizuri, uongo kweli? Najua mechi leo haichezwi. Unajua nishakuzoea. Unaona? Nishakuzoea na kujua vizuri. Kwa hiyo dalili inaonekana kabisa hapo.
Mbona mimi niko tu sawa.
Hauko sawa.
Niko sawa.
Unaweza kucheza?
Jibu hakuna, hamna. Najua. Najua. Yaani nikishakuona kwa katika nani viwili vitatu hivi hapo usoni, najua tayari. Lakini uji wako najua kabisa leo itakuwa iko vizuri ile nchi nilikwambia ifuatilie. Kwa hiyo nani Kunambi? Yeah. Hebu niambie.
Nimetoka kwa Rajei lakini alivyonijibu sivyo. Ndiyo. Kasema Kunambi sio ndugu yao. Ila Kunambi anaingilia tu familia ya Mzee Mgongo. Ila kwa upeo wangu nitajaribu kufuatilia kama ni ndugu yao au wananificha tu.
Sasa ina maana hizi tetesi zitakuwa za uongo kwa sababu wewe unihakikisha kuwa umejaribu kufuatilia fuatilia.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kasema Kunambi sio ndugu yao. Kwenye familia ya Mzee Mgongo wako wawili tu, Rajei na Boni. Lakini nitapambana zaidi. Nitajaribu kuwafuatilia taratibu taratibu, nitapata ukweli zaidi.
Basi naomba ufuatilie kwa kina kwa sababu isije ikaja kuleta tatizo baadaye. Unajua wakati mwingine inatakiwa utumie mbinu za kijeshi, sio tena za mapenzi, kijeshi. Fanya upelelezi taratibu, utangamua tu.
Wewe mwenyewe unanijua. Boni ananipigia.
Okay.
Halo.
Nakuomba njoo kwetu pazuri hapa baa, na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Sawa.
Kasema nikakutana naye pale Pazuri Bar.
Basi mimi nikuruhusu. Fanya haraka uende. Sawa baby?
Acha niende nikamuone. Nimsikize anasemaje. Lakini baadaye sitamtafuta.
Sikutafuta tena wewe. Unajua kuwa mbali na wewe mimi sawa kama mate yalikosekana kwenye ulimi.
Najua, lakini ngoja tupambane kwanza ili iishi, ili tukae kwa amani mimi na wewe. Si unajua mimi nakupenda sana. Siwezi kukaa mbali na wewe. Acha nikamalizie na hili kwanza.
Sawa, haina shida.
Nipe. Najua ulikuwa na safari yako, lakini nimekuita kuna jambo moja nahitaji kuzungumza na wewe. Hivi kwa nini unashindwa kujiheshimu? Au unadhani jina lako kila muda linavyotajwa Nipe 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 limekuwa nyimbo? Tuseme mimi uniheshimu, mama yangu mheshimu, pia na mtoto wako mheshimu, wala umjali, lakini sio mzazi wako Nipe. Baba yako mimi kanifuata kanilalamikia sana. Bora angekuwa anaongea hata lugha nzuri, anambia ongea na demu wako. Kwa jiheshimu, anaheshimu kama babake. Nipe, tambua mzazi ni Mungu wa pili Nipe. Mama yangu hajakuzaa, lakini yule babako anaweza kukupa laana. Kuna muda mwingine ukae chini ufikirie jambo gani ambalo unatakiwa kufanya Nipe. Hivi kwa nini unashindwa kujiheshimu wewe? Hivi lini kwa nini usibadilike ukawa kama wanawake wenzako? Kila siku wewe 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 wewe. Lini utabadilika? Niambie basi.
Umemaliza? Kumekucha. Kunambi, naomba unisikize kimakini. Mambo ya babangu yanakuhusu nini? Unajua mamangu anapitia mateso gani kwa babangu pale anapoishi nyumbani? Unalitambua hilo? Naomba unisikilize Kunambi, tena unisikilize vizuri sana. Umenielewa? Babangu kwanza kauza nyumba. Mamangu hata 50 hajaiona. Kwa hiyo nimchekelee tu kwa mateso anayopitia pale. Kula yake yenyewe shida.
Kwa hiyo naomba ufocus kuhusu mimi na wewe. Mambo ya baba yangu na mama yangu hayakuhusu. Naomba uniache.
Nipe. Tambua wewe ni familia yangu. Na babako pia ni familia yangu. Na imani masuala yenu ya kifamilia angekuwa kama yanihusu, sidhani kama babako angekuja kuniambia. Tambua wewe sasa hivi upo katika usimamizi wangu. Kwa hiyo chochote kile kinachoendelea kwenye familia yako ni lazima mimi nikijue. Sihitaji tena babako anifuate aseme maneno mabaya kutoka kwako. Hata kama kuna vitu vibaya unavifanya, ishia kwangu basi. Alafu siku zote usisahau, tambua kuwa pepo yako ipo chini ya nyayo ya mwanaume wako. Nipe. Kuna muda sitamani kuzungumza na wewe. Ila okay, tuseme nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa. Alafu leo kuna vitu vingi naviwaza tena kichwani. Kwa hiyo sijisikii kugombana na mtu yoyote. Na sitaki kuonekana mimi kila siku mtu wa kuongea ongea. Leo umenikuta niko vizuri.
Tafadhali usiniumize, mapenzi kama zipo usipitilize, na moyo wangu usiulize, malipo duniani usinikimbize, lazimisha pendo mali, wewe umekuwa kadalali, kila kukicha ni hatari, zingine hazina hata sababu. Mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso.
Vipi, amekolea sukari au niongeze?
Imetosha.
Imetosha.
Alafu unajua kwamba mimi napenda sana maziwa. Lakini leo umeamua kuniletea maziwa katika chupa ya mtoto. Kwanza nataka kuniambie kuna siri gani ya kunipatia maziwa kwenye chupa? Tena chupa ya mtoto.
Kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, nahisi kila kitu ni kwa ajili yako.
Ndio maana najisikia kila siku nazidi kuwa mdogo tu.
Na ni mapenzi pia baby. Unajua nikwambie, umenifanyia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maziwa ni kwa ajili ya afya, kwa sababu nakuchukulia kama mtoto wangu, na ndio maana lazima nikupe maziwa. Taratibu, sijui kapaliwa bure.
Na kweli inaweza kupaliwa. Unajua mimi ninapokuwa nawe siku zote najihisi kama ambaye nina miaka 18. Alafu una miaka 22.
Hapana, sio 18, wewe una miaka 9.
Una miaka 9. Sawa kabisa.
Ndio, lakini pia baby, mimi kuna kitu bana, nimejikaza nimeshindwa kuvumilia.
Kitu gani tena hicho?
Sio binti yako Nipe. Hivi kweli jamani, binti unamfuata baba yako baa, unaanza kumtukana amekaa na mwanamke wake. Mi ni mama yake, mbona aniheshimu?
Sawa. Hata mimi pia sifurahii kitu kama hicho kitokee. Kwa kweli ni utovu wa nidhamu, tena utovu wa nidhamu mkubwa sana. Hilo jambo mimi niachie. Nitalifuatilia vizuri na nakuhakikishia hatarudia tena kufanya kitu kama hicho. Mimi sipendi ujinga ujinga kama huo. Tena haswa mtu anakuchezea mtu kama wewe. Hajui thamani yako kwangu mimi iko vipi. Mimi sitaki mtu akuguse kabisa, si kwa maneno, si kwa mkono.
Naomba ujue baby, yani kusema kweli nakavumilia kale katoto kwa sababu yako tu mpenzi wangu.
Usio na wasiwasi wowote. Mimi nikikutana naye utakuja kupata taarifa tu.
Labda ananidharau kwa sababu nina kimwili kidogodogo, anaona tunalingana.
Alikwambia kwamba una mwili mdogo nani? Au unajiona una mwili mdogo? Mimi ndo naifahamu mwili wako uko vipi, sio mdogo wewe.
Baby, acha utani bana.
Sio utani. Kwa hiyo mimi nakuomba kuanzia hivi sasa roho yako iwe safi kabisa. Nikikutana na mwanangu utakuja kusimuliwa kile ambacho nitamfanya.
Kusema kweli, kama ukiongea naye itakuwa ni vizuri, kwa sababu ni muda mimi kukupa wewe maziwa, kwanza kukupa shukurani kwa vile ulivyonifanyia, eh? Lakini hebu angalia, tumekaa hapa tunamzungumzia Nipe, kweli huu ni muda sahihi kwa ajili yake?
Kweli kitu kama hicho hakifai kabisa, mimi nafahamu. Na mimi nakuahidi sio kwamba mimi nitakaa naye chini nizungumze naye tu. Mimi nitamwadhibu na namwadhibu kwa ajili yako wewe.
Kwa nini aingilie ingilie mambo yetu? Eh? Yanamhusu nini? Yana mambo yake na sisi tuna mambo yetu.
Basi mpenzi wangu, hebu kwanza kunywa maziwa kidogo. Achia.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.